Tano.
Ukifuatilia sana magrupu ya Simba, na mimi naomba viongozi sana katika magrupu ya Simba yale, unaona kuna mengine mazuri wayachukue. Unaona mengine mazuri sana. Kwa mfano katika magrupu mengi ya Simba nilikuwa nasoma, na kama nimo kwenye magrupu mengi tu. Walikuwa wanaomba ile neno nguvu moja lirudi kwenye nembo ya Simba. Unaona bwana. Sasa mimi nadhani hili ni jambo zuri kwa sababu sisi, mimi niko toka Sunderland. Mshale vizuri, mimi mwanachama wangu mwaka 68. Unaelewa vizuri eh? Na ninayo kadi ya Sunderland. Ni mwanachama wa zamani. Katika wazee tulibakia na mimi mmoja wapo. Katika ile Sunderland lile neno nguvu moja lipo pale. 1936 lile neno lipo pale nguvu moja. Umeelewa? Kwa hiyo imekwenda hapa tuka 71 tukabadilisha tukaleta Simba Sports Club, lile neno liendelea kuwepo. Lakini mwaka jana 2020 limeondolewa. Ni vizuri likarudi lile neno. Kwa sababu gani? Watoto wanaozaliwa sasa hivi, unaona, hawaioni lile neno katika nembo yao. Watakuwa hawajui nini maana ya nguvu moja. Unaelewa vizuri eh? Watoto ambao wanazaliwa sasa hivi sasa, unaona? Kwa sababu wameikuta haipo. Kwa ni vizuri basi ikawepo kama wazee wetu walivyoiweka na sisi tukaja tukarisi na wao nao hawajakarisi. Unaelewa vizuri? Na lile neno nguvu moja limetoka mbali mno. Watu hawaelewi. Sisi tulikuwa na ndugu zetu kule Lindi. Palikuwa na timu inaitwa Nguvu Moja. Ni ndugu, ni marafiki kabisa wa damu mkoa wa Lindi kule. Nguvu Moja. Wazee wetu wakaenda kule baharini kule. Katika kisiwa kule. Unaona bwana? Kulishana yamini kwamba sisi tunasema neno nguvu moja litengwe katika nembo yenu ya Simba. Miaka ile. Unaelewa vizuri? Na ndio maana lile limekuwepo tena, umekwenda kwenye masharifu na masharifu walikuwepo, mashehe wakubwa walikuwepo kwenye bahari. Na ndio maana wazee wetu akina Kirundu wakaamua kuchukua neno nguvu moja kulitia kwenye Sunderland. Unaona? Sasa leo tunapolitoa wale wazee washatangulia mbele ya haki, inakuwaje? Si mnaelewa vizuri? Sasa mimi labda niwaambie tu watu hawaelewi. Sisi ndio tunajua historia. Unaona bwana? Lile neno ni kubwa mno. Tumeliweka pale kwa kulishana viapo bwana. Hakuna sababu ya